Zimetamatika dakika 90 za wananchi Young Africans waliowakaribisha Mbeya City katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kontawa, hii ni Mpenja TV. Niko na mwalimu Yanga aka zipo nyingi kweli kweli. Mwalimu, habari kwanza?
Mimi ndimi uzima wa milele, hauwezi kwenda kwa baba bila kuwa shabiki wa Yanga mzee baba.
Hizo ni AKA tu.
Hizo ni AKA mwalimu, AKA nyungu ya mawe, mtoto wa mantilie mzee, nabii mtarajiwa.
Ligi kuu umeionaje mpaka sasa hivi?
Of course ligi kuu ina changamoto. Ligi kuu manake leo tumeona mpira. Leo tumeona mpira mzuri, Mbeya City ameonyesha upinzani. Kwa manake katika timu ambazo zimenisumbua msimu huu, nataka kukiri Mbeya City imeonyesha upinzani. Pamoja leo tumepiga pasi trilioni 100, lakini vile vile tu Mbeya City imenisumbua. Nimekosa magoli karibia 100 mzee baba. Kwa leo manake leo sijapiga pila langu kabisa chips yai. Leo nimepiga pila wali nazi mzee. Kilo mchele kilo moja, nazi 100. Watu wanajilamba tu mjukwani, lakini tumekosa magoli. Huu ndo mpira mzee. Kuna matokeo matatu, kuna sare, kuna kushinda na kufungwa. Mimi nimepata sare, nimeshangilia. Lakini nataka nikwambie uchukue maneno. Uwanja wa Taifa mimi ndo nasumbuka sana. Hapa nipata sare mbili ugenini, maana kuna viwanja vibovu, kuna maji, mimi ndo nakanyaga twende tu mzee. Mimi unajua kwa sababu gani?
Kwa nini unafikiri ipo hivi?
Sisi uwanja huu unatusumbua kwa sababu kuna watu wanapita chini ya ardhi, wengine wanapita juu, na sisi tunasema tutapita juu ya vichwa vyao tuchukue ubingwa msimu huu. Mimi nawajua hao ndugu zangu. Penalty FC nawajua. Njia zao nazijua tu.
Kesho mtani anacheza katika dimba hili hili.
Chukua sare sare maua.
Hiyo kesho hiyo.
Sare sare maua chukua. Nitakuja hapa.
Ndio.
Sare sare maua kesho.
Lakini Profesa Nabi anaonekana kuwa anabadilisha wachezaji siku kadha wa kadha, lakini pira linapigwa lile lile.
Si ndio nimekwambia msimu huu tupigi tena pila chips yai mzee, tunapiga pila makeup. Hii tumepiga pila makeup, soft makeup ndio tumepiga leo mzee baba. Pasi kama umeziona zile pasi. Pasi trilioni ngapi leo? Pasi trilioni 100. Ukizipanga hapa mpaka hela kwa Mungu zinafika pasi za leo.
Amerudi Feitoto, dakika zake chache zimedhihirisha ubora ule ule ameanzia alipoishia.
Abdulaziz umekosea. Anaitwa mkurugenzi wa sensa wa nchi hii. Feisal Toto anahesabu mtu kwa mtu, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Ndio huyo mkurugenzi wa sensa nchi hii. Si umeona hapo aliingia mzee akachukua, yaani anapita ni kama nyoka vile mzee. Tumemuona Feitoto. Kwa Feitoto maana yake katika wachezaji wa kibongo maana yake ni brand ligi kuu Tanzania bara ni Feitoto. Ile ndio brand ya ligi kuu Tanzania bara. Bila Feitoto maana yake hamna ligi kuu Tanzania bara, tunadanganyana tu mzee. NBC inabrandiwa na Feitoto. Feitoto tumesikia dili yake kwenda PSG. Unakubali utakataa? PSG wametaka umeleta hapa paundi milioni 25 nataka mchukue sasa na hela za Tanzania siku ya bilioni 100 ngapi unataka Yanga tuchukue. Wameleta pale ofa. Fiston Mayele kama kawaida mzee. Anaenda Borussia Dortmund anabadilishana Borussia Dortmund Haaland anaenda Man United na Fiston Kalala anaenda Borussia Dortmund. Sasa na shida gani mzee Yanga hii? Mimi Yanga mimi nafurahi mzee Faisal, nafurahi ya Dr. Ucho pale katikati mzee. Yani Kilibanga Litombo classroom mzee. Alikuwa anafanya darasani tu leo. Leo anafundisha kielezi, nomino, kisishi nini Libangala mipasi yake ile mzee baba. Hiyo ndo Yanga mzee, Yanga peponi.
Mwanangu mimi nikushukuru sana.
Asante, nimesema msimu huu. Nisipokuwa ubingwa manake msimu huu ni nyongo hadharani, maiti yangu anze buza kwa Mpalangi mpaka mamangu Ukonga. Chukua hiyo.
Sawa.
Nimekwambia hivi, nisipokuwa bingwa msimu huu ni nyongo hadharani, maiti yangu ianze buza kwa Mpalangi kwa mamangu mdogo mpaka mamangu Ukonga pale ichukuliwe. Nani atanizuia msimu huu? Juzi ambao amepiga pila nyanya chungu pande achukua ubingwa. Mungu hawezi kukubali mzee.
Una ahadi kubwa. Una ahadi kubwa.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sina enjoy mzee pila la Yanga hii. Yanga siwe bingwa msimu huu mzee Abdulaziz. Ni nani atakuwa bingwa msimu huu? Yaani Mungu akubali eti Simba awe bingwa kwa pila lile. Dunia itatushangaze. Timu inacheza vibaya, haitengenezi nafasi, shoot on target moja ndio iwe bingwa. Mungu apende vitu vibovu bwana. Bingwa msimu huu ni Yanga. Ndio maana umeona pale Mbeya City wamesukuma gari, Simba amesukuma gari. Wote wapata sare wanashangilia wanasukuma gari. Ni nani asukuma gari apata sare? Simba amesukuma gari na Mungu kule Lindi asukuma gari na hapa Mbeya City wamesukuma gari wanashangilia sare. Kwa timu ambayo inapata sare maana ni dhaifu. Kwa maana yake mimi bingwa msimu huu mzee baba, mimi na enjoy tu Abdulaziz.
Asante, asante, asante mwanangu, siku mwema. Daudi.
Naam.
Ana ahadi kubwa yule.
Kwa sababu tunajiamini, mimi nizungumzie kidogo kitu tofauti kwa sababu vingine wamezungumza mashabiki wenzangu ambao walitangulia kuzungumza. Mimi naombi kubwa, naamini hii Mpenja TV inatazamwa na watu wengi sana duniani. Kwa sababu tukiangalia sasa hivi katika mitandao ya kijamii, Mpenja TV ndio imekuwa ni peji ambayo inafuatiliwa na watu wengi zaidi. Sasa mimi ombi langu kwa FIFA, ombi langu hilo lifike vile vile kwa TFF pamoja na CAF. Ombi langu kubwa ni kwamba kesho kuna fainali za AFCON zinachezwa. Tunaomba, mimi nazungumza kwa niaba ya mashabiki wote wa Yanga duniani kwamba tunaomba mshindi atakayepatikana katika mashindano ya AFCON ambayo ni kesho, Bingwa huyo atakayepatikana, tunaomba mechi moja ichezwe dhidi ya Young African Sports Club kutoka hapa Tanzania. Mechi hiyo ikachezwe pale Uingereza Wembley, ikishindikana pale ikachezwe pale Old Trafford, uwanja wa Old Trafford pale, au tupeleke hata Ufaransa, tupeleke hata pale Hispania au pale South Africa. Ichezwe mechi moja, mshindi atakayepatikana apewe hilo kombe, kwa sababu mimi naamini Yanga tuna uwezo wa kuchukua lile kombe. Nalitamani sana, tunalitamani kweli.
Kombe la AFCON.
Kombe la AFCON tunalitamani sana. Kwa hiyo tunaomba mshindi atakayepatikana, tunaomba ipigwe mechi moja dhidi ya Yanga. Tena inaomba ombi langu ili nivue kofia watu wasije kadhani labda hii tuko serious. Tunaomba viongozi wa rais wa FIFA, tunaomba vile vile rais wa CAF pamoja na rais wetu wa shirikisho la mpira TFF ambaye ni Mheshimiwa Wallace Karia. Sisi kama mashabiki wa Yanga, na mimi nazungumza kwa niaba ya mashabiki wa Yanga wote duniani, tunaomba mshindi atakayepatikana wa mshindi wa fainali wa kombe la AFCON ambaye inapigwa kesho, mshindi huyo tunaomba acheze mechi moja dhidi ya Young Africans Sports Club kutoka hapa Tanzania, ambapo naamini tuna timu yetu ni nzuri ambayo ina uwezo wa kuchukua kombe lile, na pale mimi sijaona timu ambayo katika zile zilizoingia fainali yenye uwezo wa kuifunga Yanga. Kwa hiyo ombi letu hili naomba kwamba mlifikishe, na hii page naamini kwamba inatazamwa na watu wengi zaidi duniani, na ndio maana hata mwandishi wake mwenyewe amevaa suti tofauti na waandishi wengine, watangazaji wengine. Cameraman naomba kwanza muonyeshe kwanza kidogo ili wamuone amevaa suti kama vile yuko Ulaya, labda ndo anasimamia leo, anahoji pale wachezaji kwenye fainali ya AFCON.
Madhubuti.
Kwa hiyo tunaomba kwamba hiyo mechi ipigwe mechi moja tu. Hilo ni ombi langu, naomba mlifikishe kama lilivyo, kwa sababu timu yetu ni nzuri, ina kikosi kizuri, naamini moja kwa moja kombe letu tunaweza tukalibeba.
Swala ile barua yako ulioandika kwa ajili ya sanamu lile la mtangazaji wa Azam TV vipi, Baraka Mpenja?
Lile bwana, lile ombe nazidi kulifuatilia. Nimeshangaa ndugu zetu wamekaa kimya mpaka leo. Barua nimepeleka pale Wizara ya Ujenzi. Nilijaribu kufuatilia tena kwenda kuuliza, barua ilipokelewa na bahati nzuri ilipokelewa kwa dispatch, wakanisainisha pale. Baada ya kupokelewa akaniambia subiri utapewa majibu, utapigiwa simu. Mpaka leo na simu yangu sijawahi kuzima, sijapigiwa simu, sijajua imekuwaje, lakini sijakata tamaa. Nitaandika
Kwa uchache lakini Daudi, barua uliandikaje mule ndani?
ile barua. Mimi ombi letu, kwa sababu unajua katika mpira sasa hivi yule Azam TV wamefanikiwa kuleta burudani kubwa sana kwa mashabiki wa mpira, ambako wengi tumekuwa wanatazama kupitia kwenye vibanda. Na katika hiyo kwenye kutazama mpira kuna mtu kaja kanogesha pale ambayo ni Baraka Mpenja. Kwa kweli ameleta hamasa. Kwanza mpaka leo hii hajulikani shabiki wa timu gani. Wapo wanaosema kwamba ni shabiki wa Simba, wapo wanaosema Baraka Mpenja shabiki wa Yanga. Mimi sijawahi kuona sehemu ambayo ishawahi kuharibu. Naona? Na sio yeye tu, watangazaji wengi pale Azam hawajawahi kuharibu. Sijajua ule Bakhresa amekuwa anatumia mbinu gani kutafuta watangazaji wake na waandishi wake. Kwa kweli wamekuwa wakifanya vizuri. Lakini popote hata kwenye timu kuna team captain ambaye anavaa kitambaa. Kwa hiyo nikaona kwamba huyu jamaa kuna msemo ambaye amekuwa ameitengeneza kwa wachezaji ikawaletea hamasa, ambako hata mchezaji anaweza kawa mbovu, anaweza kampamba mtu kama Chama yule. No, ni mchezaji wa kawaida sana, lakini jinsi alivyokuwa anampamba akawa anaonekana huyo Chama kama vile Andrew Iniesta vile. Kumbe ni mtu wa kawaida tu, tena Chama mwenyewe kama Chauma tu sasa hivi ukija kumwangalia. Kwa tuseme kwamba vitu kama vile ilikuwa kidogo imeleta hamasa kwa mashabiki. Utasikia Triple C, ile anavyoweka yale maneno yake yale yamekuwa akifurahisha sana. Kwa hiyo tukasema kwamba kama mashabiki wa mpira, nilijaribu wengi sana, nikajaribu kufikiria, nikasema kwa nini tusimjengee sanamu huyu Mpenja? Nikajaribu nikatafakari, nikasema tumjengee sanamu pale mji wa Chalinze, ambako pale roundabout ya Chalinze pale pale kuna roundabout imejengwa, ambapo ukinyosha unaenda ndani ya mkoa wa Morogoro na mikoa mingine na nchi jirani. Ukienda kulia unaenda kia Arusha, mkoa wa Kilimanjaro na kadhalika na Tanga. Kwa pale pale katikati ya roundabout tulikuwa natamani tuweke hiyo sanamu ya Baraka Mpenja ambayo ikae pale, itazame kwa kule mikoani, kisogo kitazame Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu anapotazama mpira, kwa sababu Azam TV wako Dar es Salaam, mtu anapoingia mjini, anapoingia Dar es Salaam, akitazama yule ndo mtangazaji Baraka Mpenja, ile sanamu ikawa iko pale. Ni kweli baadaye nikapata wadau wakasema wako tayari kutoa michango kuhakikisha kwamba sanamu hiyo ijengwe pale. Watu wako tayari. Wanaotufelisha mpaka sasa hivi ni wizara ambao ni TANROADS. Wao ndio wenye mamlaka ya kutoa kibali cha ujenzi kuhakikisha tunaweza kufanikiwa kujenga hiyo sanamu. Sisi tuko tayari kuhakikisha hiyo sanamu ijengwe pale. Ni mtu ambaye kijana ambaye anapambana, Ametuletea hamasa kwenye mpira wetu hapa Tanzania. Kwa kweli imetusaidia. Hata ukiangalia sasa hata vijijini huko watu wanafurahia mpira unavyotangazwa, na sio Mpenja tu, wako na wengine pia. Kwa hiyo tukasema tuanze kwanza na Mpenja ambako amekuwa ndo mtu tuseme ndo kitu mtu ambaye tuliona wa kwanza kuleta hamasa katika hicho kipengele. Tukaona tumjengee sanamu pale Chalinze ambayo itakuwa inaleta hamasa kwa watu wengine. Tutakuja kujenga kama tutafanikiwa, tutakuja kujenga na kwa watangazaji wengine. Tunaweza tukajenga mji wa Songea pale ambako ni nyumbani. Mimi nakuzungumzia Songea mkoa wa Ruvuma kule ambako ndo mkoa ambao
Oh, in! Wow.